Najma, huu ndo wifi yako nilikuwa namsubiria muda wote unavyoniona hapa.
Kaka unasemaje? Huyu nani?
Wifi yako huyu unavyoniona hapa ndo nilikuwa namsubiria muda wote mimi hapa.
Yaani kaka, umezunguka dunia nzima, umetoa kwa huyu mtu mzima ovyo. Huyu si mzee kabisa, usilika mama yetu huyu. Huyu kuti ana mtoto na wajukuu kabisa. Huyu ni mtu mzima anaweza kunizaa mimi pamoja na hata zaidi yetu kabisa. Kwa hiyo umeshindwa kutafuta kabisa kitoto cha 2000. Mbona mabinti wazuri wapo 2000, yani vitoto vizuri, vitoto vikali. Huyu mtu mzima.
Wifi, kwa bahati nzuri huwaga sitembei bila pesa na kiasi kidogo tu hiki. Sasa wewe mwenyewe ndio utachagua vitoto vya 2000 au mshangazi kama mimi. Pokea hiki kidogo wifi yangu.
Ah, wifi yangu vitoto vya 2000 vya kazi gani? Sasa hivi fashion ni nyinyi watu wazima. Vitoto vya 2000 vinahangaika huko. Kwanza kakangu mie, utafute vitoto vya 2000 utapata UTI. Hawa watu wazima ndio wanaokufaa. Ah, jamani, kakangu, hao umepata mwanamke mzuri sana kwa kweli. Huyu ndo mwanamke sasa. Ni ukisikia wanawake ndo hawa duniani. Yaani ndo hawa. Hata usihangaike na hivyo vitoto vidogo vitakusumbua kichwa. Umlete wifi yangu aje kunywa hata maji nyumbani jamani kakaangu. Umesikia? Wifi yangu karibu.
Ah, kuja kwanza niwapige.
Hata picha jamani, hata mambo kwa ushahidi. Hebu pigeni basi pozi kakaangu, hebu mshike. Mshike basi vizuri. Shikaneni basi, mshike kakaangu, acha ushamba. Ehe, mkisi hapo. Ehe. Hapo sasa sawa. Shika.
Ah, simu ya kwako wewe mdogo wangu.
Ah, kumbe simu yangu.
Hey.
Ah, hapo sasa mmependezana kakaangu hapo ukisema mzee watoto mnazaa vitoto vikali hivyo. Yaani nakwambia mimi hapo shangazi mtu. Ah, umlete nyumbani basi.
Sawa.
Haya wifi, msalimie mama.
Aya. Ah.
Nitatafuta muda nije kumsalimia.
Aya.
Dadako anaongea.
Ndo alivyo mzoee wifi yako tena.
Eti.
Visa vya mama mkwe.
Hapana. Jamani, mjiandae tena, mjiandae na vioja vya dadangu ninavyomjua. Dadangu anavyopenda usichana, maana hataki kuzeeka hata kidogo. Na akija huyo mzee mwenzie humu ndani atavyoyafanyia vioja nyie, mbona kama naona mimi. Atafanya kumbeba mgongoni, atafanya kumuogesha, atafanya kumlisha, kuchikuchumo ndo usiseme. Mbona kama naona mashindano.
Kwa hiyo mamdogo, unataka kuniambia humu ndani itakuwa ni mashindano ya mapenzi tu, yeye kambeba huku na mimi nambeba huku Zawadi wangu, au sio?
Kama ninavyoona mashindano hapo.
Sasa Tasha, mume wangu, wewe unaweza kunibeba wewe?
Hey, jamani, wewe dunia itakucheka unajua. Wewe mzito kwa wengine lakini kwangu mimi mwepesi kama kitenesi.
Ila jamani, mimi mwenyewe nashukuru sana, maana mama yangu kupata mfadhili wa kumstiri, hilo ni jambo la heri. Na pia natamani huyo babangu aje kuishi hapa hapa, maana nahisi akija hapa atakuwa mbaba. Sasa kuna wazee wengine wale wakoloni, akitoa sheria ni hii moja, wewe toka hapo, unatoka.
Sasa nisikilizeni sasa. Mimi huyo babangu mkwe nataka aje aishi hapa hapa. Wala sisi hakuna haja ya kuondoka, sisi tuwapishe. Nataka tuishi nao kwa sababu kinywa cha mzee kinanuka lakini kinaponya. Tukikaa tutapata maneno ya hekima kiutu uzima, lakini pia atakuwa tusimulia hadithi zile za kale. Na hayo mahaba yao ya kubebana nayo. Unaomba akimchukua baba mkwe akimbeba mgongoni huko uwanjani, na mimi namchukua Zawadi wangu nakaa naye hapa sebuleni nambeba mgongoni. Tunazunguka sebule nzima, inakwambia tunaanza mashindano kama tuko Tanga vile, mashindano ya mahaba hayo naambiwa. Au nikubebe sasa hivi?
Ah, bana utaniangusha uniwezi.
Mbele ya mama tena.
Kumbe mama mkwe. Samahani, samahani.
Baby, naomba unisamehe sana.
Sikujua kama yule ni dada yako. Si unajua tena wanasemaga abiria chunga mzigo wako. Kuna mimi nina wivu na changu. Nisamehe sana kipenzi.
Jamani, wewe una haki ya kufanya chochote kwangu. Umeelewa vizuri bwana. Yaani mimi kwako nipo tayari hata kuwekewa limbwata.
We.
Kweli tena, mimi najua yale ni mapenzi. Yaani wewe unanipenda na ndio maana yote umefanya vile. Kwa hiyo ni haki yako ile kwa mtu wako jamani.
Asante. Nashukuru kwa kunielewa vizuri sana mpenzi wangu. Hem, tuachane na hayo. Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa mimi naisubiria kwa hamu sana. Naomba nikupeleke nyumbani kwa watoto wangu, niwatambulishe, wakujue na wewe uwajue.
Watoto tena?
Ndiyo, mbona umeshtuka vipi baby?
Unajua nini? Umenishtukiza. Alafu niangalie jinsi nilivyo. Mimi kweli naweza nikaenda hivi kwenda kutambulishwa kweli jamani?
Mbona uko vizuri tu eh? Kwanza wanangu wenyewe sio watu wazima kihivyo, yaani bado majanki tu, vijana kama wewe, unaona? Kwa hiyo hata wakikuona uko hivi wanajua hizi ndo pigo za vijana. Yaani hilo ondoa shaka, wala usijali.
Sasa kwa nini tusiailishe? Tukaenda siku nyingine mimi nikajipanga nikawa vizuri.
Baby, usinifanyie hivyo bwana. Kwa hiyo leo una ahadi sehemu nyingine ambapo ndo unaona wewe wa muhimu eh? Mimi sio mtu wako wa muhimu, si ndio?
Hapana.
Sasa kumbe kinachokufanya leo ushinde kwenda nyumbani kwangu ni
Sawa. Sasa kwa kama tunaenda ile shida yangu mimi inaisha. Unamaliza kabisa au ndo tena?
tatizo lako nini? Huniamini?
Kweli? Kama hivyo basi.
Hilo ondoa hofu kipenzi.
Mama, unasema kwamba huyu
Subiri utambulishwe.
Baby,
Naam.
hapa ndo nyumbani na hii ndo familia yangu. Huyu hapa ni mdogo wangu toka nitoke, damu moja. Na yule pale binti ni binti yangu wa pekee, yani yeye tu anaitwa Zawadi. Na huyu hapa ni mume wake. Kwa hiyo kiujumla yote hii ndio familia yangu.
Sio familia yako. Hii ni familia yetu.
Exactly baby, jamani. Songi,
Abe dada.
huyu ndo shemeji yako.
Sawa, shemeji karibu.
Yaani huu Songi ndo usingizi wangu. Yaani mimi ndio mwanamke ambaye nilikuwa namfikirisha sana. Yaani huyu anahisia na mimi. Na mimi kiufupi, kiurefu, kiundani. Kwa kweli sijaona mwanaume anayenipenda kama huyu. Nakupenda baby.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Naomba penzi letu lidumu. Anayetutenganisha awe ni Mungu tu na sio binadamu.
Aswa.
Tasha.
Na mama mkwe.
Zawadi. Naomba mumpokee, huyu ndo baba yenu.
Mama mkwe, hilo halina shida. Huyo mimi nimempokea kabisa. Huyo ni baba yangu mkwe. Na sio mimi tu, hata mke wangu pia amempokea. Ni baba yake huyo. Na nikwambie tu mama, wewe na baba mkwe mmeendana kabisa kabisa kabisa. Hapo kilichobakia ni ndoa tu. Cheleko cheleko cheleko. Na niwaambie tu, kwenye ndoa yenu nitashangilia. Kwambie nitajiachia, nitakata ulo. So mchezo. Karibu baba mkwe nyumbani.
Baby. Naomba umpokee mdogo wangu. Anaitwa Songe. Na pia naomba uwapokee watoto wangu, yani uwaone kama ni watoto wako. Si unajua tena sisi tushakuwa ni familia moja.
Hilo usijali. Niondoe tu shaka. Mimi nitaelea kama familia yangu. Alafu chengine wamepata bahati. Baba yenyewe nipo mdogo mdogo, baba wa 2000 kabisa.
Wewe kijana wewe.
Hivi huoni aibu? Eh? Nakuuliza wewe, huoni aibu?
Zawadi, huo ujasiri wa kushout mbele ya mgeni umeutoa wapi? Eh? Yaani mtu mwenyewe ndio kwanza leo amefika hapa leo, unaweza kumshautia namna hiyo. Hivi unamjua huyu wewe? Kwa nini upige kelele namna hiyo? Huyu ndo baba yako, huyu ndo chaguo langu, na sio kupiga piga tu.
Lazizi, mtoto yule. Afu chengine, mi ni mgeni, inawezekana leo ugeni wangu ukamfanya asinizoee. Mi najua atanizoea taratibu.
Baby.
Hivi mama, wewe huoni aibu wewe? Eh? Huyo silika la mwanao mimi hapa jamani. Mama, mbona unapenda kutuzalilisha mama wewe? Yaani unafanya mambo ya ajabu kabisa. Huyo ni sawa na mtoto wako ambaye ni mimi. Unapaswa kumuita mwanao.
Hivi wewe, hii tabia ya wewe kunipangia mimi, kunichagulia mwanaume imeanza lini? Eh? Yaani wewe mtoto mdogo unichagulie mimi mwanaume wa kuwa naye. Toka lini? Kwa udogo wake unauona wewe. Mimi ambaye nimemleta hapa nyumbani sijaona udogo wake. Mimi ndo ninajua kama huyu mdogo au mtu mzima mwenzangu. Yaani mpaka ninamleta hapa ina maana tumetoshana. Nimemuona kabisa huyu ni mtu mzima mwenzangu na ndio maana nikamleta hapa. Alafu kingine naomba usisahau, yeyote nitakayemleta hapa kwamba huyu ndo chaguo langu mimi, wewe lazima umwite ndio baba yako.
Yaani mimi nimwite huyu baba?
Ndio.
Mimi huyo? Haiwezekani na haitawezekana hata siku hii. We kijana, naomba toka kwetu. Nimekwambia toka kwetu.
Atoki!
Toka kwetu.
Atoki!
Jamani, mama, tafadhali jamani, tusifikie huko. Sote ni familia, tusigombane. Nisameni mimi, sameni. Mke wangu, mtu.
Anawezaje kunipangia maisha mimi? Eti utoke bibi uende wapi? Nyumba ya kwangu hii. Kwani ya mtu hii? Mimi sijapanga hapa, nimejenga mwenyewe. Alafu eti toka, toka, jenga yako, alafu hama wewe niache mimi. Mdogo wangu Songi.
Abe dada.
Unamuonaje kipenzi chetu?
Mzuri.
Au sio? Baby inuka basi kidogo akuone shemeji yako.
Mimi?
Simama baby. Ulivyokuwa smart. Umemuona?
Nimemuona.
Hebu kwanza kama unageuka geuka hivi kidogo.
Atatamani vitu vyangu bwana.
Oho, baba mwenye nyumba. Naona mwanangu sasa hivi kila kitu kimeshakaa sawa. Unatamba tu mjini hapa.
Natamba wapi mwanangu? Ule bibi mkubwa kaenda kuniaibisha kinoma, yani kaenda kunitia aibu vibaya mno, kanidhalilisha.
Mbona sikuelewi mwanangu, wakati nimekupa tu kazi rahisi wewe kwenda kutembea na bi mkubwa. Sasa akakufelisha wapi tena?
Yaani usichokijua, yule bi mkubwa ana mtoto wake ambaye mke yule mshikaji wako. Mimi yule nimekula mwanangu. Yaani nimekula kabisa.
Kwa bwana 4K unataka kuniambia umetembea na Zawadi?
Na sio mara moja. Yaani mara kibao tu. Oya, ninavyokuambia, wewe yule demu kama mind kinoma. Oya, akatoa macho ninavyokuambia. Ile ninavyokuambia yule inawezekana ndo akawa kikwazo kikubwa.
Mbona ishakuwa mtihani tena ndugu yangu? Ila usijali, haijafeli kitu hapo. Yaani hatujafeli popote pale. Nilichotoka kufanya wewe jifanyishe kama hujui kinachoendelea. Rahisi sana wewe muigizie kama umjui. Mambo ya kawaida ndugu yangu mjini hapa.
Sasa Kai, unajua mimi nisije nikajivika mabomu alafu mchongo wenyewe ukawa hafifu. Yule bi mkubwa bajeti ipo pale kweli, bajeti inatoka.
Wewe 4K nikwambie mara ngapi bajeti ipo pale ndugu yangu. Bi mkubwa anamiliki majumba kibao na miradi ya biashara kama yote. Yaani wewe usikubali ile fursa ya mgodi ikupite. Bi mkubwa na dusko, wewe tulia pale, acha mapepe.
Hilo limeisha. Yaani mimi kwenye hela, mimi nafanya chochote. Yaani chochote.
Hayo ndio mambo yanayotakiwa sasa. Kama nilivyokuambia, wewe mwigizie dem kama umjui. Kila kitu kitaenda sawa. Lakini kingine usilete mapepe, tulia pale ndugu yangu.
Mimi tena.
Usizingue sasa, usilete mapepe.
Kwenye hela. Tuondoke.
Nakubali.
Fine boy. Baba saluti, saluti, saluti mwanangu umetisha. Oya, yule mtu wako uliomleta pale nyumbani unaambiwa. Ah, yule kiboko. Yaani kwanza unaambiwa kafika hapo, unaambiwa anavimba namna hii, unaambiwa anajiona yeye baba mkwe kweli, unaambiwa. Eti anaongea sasa. Ah, unajua hao ndio watoto. Eti mimi na zawadi watoto wake. Oya, wewe umetisha mwanangu, yule jamaa kazi anaiweza.
Aha, kwa hiyo utakwambia kila kitu shwari sasa hivi.
Oya, kila kitu kimeenda kama tulivyopanga mwanangu. Yaani sasa hivi kila kitu kimeenda kitonga mwanangu. Sema mke wangu amemind. Kavimba hivi unaambiwa kakasirika. Mimi nifanyaje zaidi ya kucheka, tunacheka pembeni pembeni. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Yule jamaa kazi anaiweza mwanangu. Kwa sababu mwenyewe kwanza anajiona kweli ni baba. Na mimi nikwambie tu nitamheshimu kama baba mkwe. Asubuhi tu nikimwona namwamkia shikamoo baba mkwe. Najua mke wangu atanimind, lakini ndio hivyo bwana, ili bali jambo langu liende sawa.
Mimi huyo ni mimi. Mimi nilikwambia hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Na huyo kijana nilomleta, hayo mambo mdogo sana kwake. Sasa sikiliza bwana Tasha, acha maneno mengi. Wewe malizia chenji iliyobaki kwanza.
Umeona sasa? Ndio maana nikakwambia wewe ni Mchaga uliyesomea uchumi. Yaani maneno mawili pesa, maneno mawili pesa.
Pole pole ndugu yangu. Kuna mtu ndani nimefungia huko. Sasa ni mimi mdananda. Wewe toa pesa kimya kimya.
Oya, huyo atakuwa nani sasa? Atakuwa Janeta au Amina kule bondeni kule? Mtoto wa mzee Manuel Samsoni.
Usitaje majina kwa nguvu. Sasa lazima mjue ni nani.
Sawa, hamna shida mwanangu. Sema nikwambie kitu ndugu yangu. Ah, yule jamaa wako mimi naendana naye. Yaani naendana naye kabisa kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anapenda ukubwa. Tema mate kidogo. Tema mate au utakila? Basi ngoja nirudishe. Tema mate. Sasa je, nimelitumikisha na midevu yake. Mzigo huu hapa mwanangu.
Oho, shuka Kimasai hilo. Haya sasa ndo mambo. Na nikwambie tu Tasha, yule jamaa kazi angeshindwa, hii kazi ningeifanya mimi mwenyewe.
Yaani wewe nikuite baba mkwe?
Kama kawaida.
Hamna shida, ili mradi tu jambo langu liende sawa. Ningekuita baba mkwe ungevaa kitenge cha mama mkwe.
Limeisha hilo basi.
Anamtamani mume wa binti yake. Nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo lazima niwaambie.